Mimi naitwa Venance Mashiba, ni meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Kituo cha Uwekezaji ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa sheria namba 26 ya mwaka 1970 na 1997 kwa lengo la kuhudumia uwekezaji. Kituo cha Uwekezaji kina majukumu makuu manne, ambalo jukumu lake la kwanza ni kuratibu shughuli zote za uwekezaji hapa nchini, kuhamasisha uwekezaji, kuhudumia wawekezaji na hatimaye kuishauri serikali kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na uwekezaji hapa nchini, yawe ni mambo ya kisheria ama ya kisera. Ni jukumu la Kituo cha Uwekezaji katika kuishauri serikali. Huduma za Kituo cha Uwekezaji hutolewa kwa utaratibu wa kusajili wawekezaji ambao wangetaka kuwekeza hapa nchini na kupata huduma za uwekezaji. Katika kusajili uwekezaji, kituo huwa kinasajili miradi yote ya uwekezaji ambayo inafanyika hapa nchini, lakini niweke wazi kwamba sio lazima kwa mradi yote kusajiliwa na Kituo cha Uwekezaji kwa mujibu wa sheria mpaka sasa. Kwa hiyo ni miradi ile ambayo wawekezaji wanaona kuna umuhimu wa kuisajili na Kituo cha Uwekezaji ili waweze kunufaika na huduma zitolewazo, basi wanaweza kujisajili na Kituo cha Uwekezaji. Taratibu za kusajili, sharti kubwa la kwanza ni ukomo wa mtaji wa mradi husika. Ili uweze kujisajili na Kituo cha Uwekezaji ni lazima uwe na mradi usiopungua thamani ya dola 100,000 au equivalent kwa wawekezaji wa Kitanzania na dola 300,000 kwa wawekezaji kutoka nje ya nchi. Kwa eneo la kanda la Nyanda za Juu Kusini ambalo linajumuisha mikoa minne kwa mujibu kwa setup ya ofisi ya Kituo cha Uwekezaji, kwa kuwa na fursa nyingi za uwekezaji, kwanza ni kilimo, ambacho katika upande wa kilimo ni kilimo cha mazao ya biashara yanayojulikana na vile vile ni kilimo cha mazao ya chakula. Eneo la pili lenye fursa nyingi za uwekezaji katika eneo hili ni uwekezaji katika usindikaji kwa maana ya viwanda, na hapa eneo linaloongoza ni usindikaji wa mazao ya kilimo na mifugo. Lakini pia tuna eneo la tatu katika ukanda huu kuna vivutio vya utalii vingi. Kwa hiyo hiyo nayo ni sekta ambayo kuna fursa katika huduma za utalii mbalimbali. Changamoto kubwa tunayokumbana nayo sasa ni katika utoaji huduma kwa wawekezaji ni hii inayosababishwa na uwepo wa janga hili la korona. Janga hili la korona, kama sote tunavyofahamu, limeathiri shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii, na hivyo uwekezaji nao katika kuhudumia haujaachwa mbali. Kwanza utaona ulivyofika tu hapa kuingia ofisini kwetu unakutana na taratibu nyingine mbalimbali ambazo sio za kawaida katika kuhudhuria. Hiyo inasababisha changamoto kwa wawekezaji wetu kuweza kupata huduma zetu kama ilivyokuwa kawaida. Lakini pamoja na kwamba hatuna takwimu rasmi, ni dhahiri kwamba hii janga la korona linaathiri nyanja zote za uchumi ukiwemo uwekezaji. Hatuwezi.